Ni siku nyingine tena tunakutana hapa kupeana taarifa mbalimbali zinazotokea ndani na nje ya Tanzania. Hii ni Real Media. Sasa taarifa ambazo tumetufikia hivi punde ni ujumbe kutoka Shirikisho la Mpira Tanzania nchini TFF. Kuna baadhi ya tetesi na taarifa zinasema kwamba TFF imezuia usajili wa mchezaji wa Dar es Salaam Afrika ambaye amesajiliwa hivi karibuni, Tuisila Kisinda. Sasa tunakwenda kutizama kile ambacho kimetokea, kiko namna gani. Kabla ya kwenda huko, nakukumbusha unaweza kusubscribe channel hii ya Real Media popote pale ulipo ili uweze kupata taarifa mbalimbali zinazotokea ndani na nje ya Tanzania. Taarifa kwa umma. Usajili wa wachezaji wa kigeni hasa kwa klabu ambazo timu zao zinacheza mashindano ya kimataifa ulishapitishwa na Kamati ya Sheria na Hadhi za Wachezaji ya Shirikisho la Mpira Miguu Tanzania TFF. Kamati ya Sheria na Hadhi za Wachezaji katika mazingira maalum ilishughulikia haraka usajili wa wachezaji hao wa kigeni ili wawahi usajili wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Afrika CAF. Wachezaji wote wa klabu hizo za Azam, Geita Gold Mine, Simba na Yanga walishapewa leseni zao kwa ajili ya msimu wa 2022-2023 ambazo pia ndizo zimetumika kuwaombea usajili kwa ajili ya mashindano ya CAF. Kwa mujibu wa kanuni ya 62 kifungu cha kwanza ya Ligi Kuu toleo la 22, klabu inaruhusiwa kusajili wachezaji wa kigeni wasiozidi 12. Hivyo klabu kutaka au kujaribu kusajili wachezaji zaidi ya idadi hiyo ni kwenda kinyume na kanuni. Kwa hiyo hiyo ni taarifa kutoka Shirikisho la Mpira nchini Tanzania TFF, ambapo wameeleza wazi kuhusiana na kile ambacho kimetokea. Kwa hivyo wao wamesema kwamba usajili umeshafanyika. Lakini pia ukirejea kifungu cha 62 1 ligi kuu toleo la 22 anasema kabisa klabu inahusishwa kusajili wachezaji wa kigeni wasiozidi 12. Hivyo klabu kutaka au kujaribu kusajili wachezaji zaidi idadi hiyo ni kwenda kinyume na kanuni. Kwa hiyo iko hivyo, unatakiwa usajili wachezaji 12 tu wa kigeni. Sasa hapa haijawa wazi kwamba unaweza unasajili wachezaji wa kigeni 12 ambao watacheza ligi kuu. Je, ukitaka kusajili wachezaji zaidi ya hao lakini hawasicheze ligi kuu ya Tanzania, kwa maana kwamba unaweza ukawa na wachezaji wa 15 lakini wachezaji watatu wale watacheza ligi klabu bingwa na makombe mengine, lakini kombe hapa ndani ligi kuu wasicheze, ukaweka 12. Je, sheria inasemaje? Haya ni moja kati ya maswali ambayo tumeuliza tu, lakini ufafanuzi wake ni kama hivyo. Sasa kutokana na taarifa hiyo, kuna baadhi ya wadau wamejaribu kutoa mawazo yao kuhusiana na hiyo issue. Mmoja kati ya wao wametoa mawazo yao ni mwandishi wa habari anaitwa Wilson Oruma, na yeye anasema hii issue ya Tuisila Kisinda ni uchanga wa viongozi au wanafanya makusudi, kwamba viongozi walikuwa hawajui haiwezekani kumtoa Kambole na kumuingiza Kisinda kwenye dirisha moja la usajili. Viongozi, you should take responsibility, sio kuongopea mashabiki eti mnaonewa, sio sawa. Huyu anaitwa Wilson Ouma. Lakini ukiachana na hiyo, kuna mwandishi mwingine amejaribu kuandika na yeye kile ambacho anaona na maoni yake kuhusiana na namna ambavyo mambo yamekuwa. Huyu si mwingine ni Jemedari Saidi. Yeye ameandika kwamba TFF inawezekana inaoneaga, lakini kwa hili mmejionea wenyewe. Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF limezuia usajili wa nyota mpya wa Yanga kutokea Kongo Tuisila Kisinda TK Master kutokea RS Berkane ya Morocco. Tangu jana kumekuwa na lawama kedekede mtandaoni zikielezwa TFF kwamba wana ajenda binafsi na mabingwa wa nchi Yanga Afrika kwa kitendo chao cha kuzuia usajili wa Kisinda. Wenye nasaba na Yanga na walio karibu na viongozi wamejaribu kuichafua TFF kwa kusema inaonea Yanga.
Nimejaribu kufuatilia jambo hili na nikagundua kwamba Yanga inajionea yenyewe na wapambe wanataka tu kuipa matope TFF kwa kutoka kusema ukweli. Ukweli ni kwamba Yanga Sport Club, Simba Sport Club, Azam FC na Geita Gold FC zote zimeshafanya na zilishafanya na kumaliza mapema usajili wao wa wachezaji wa kimataifa na kupewa leseni zao. Walifanya mapema kwa kuwa usajili wa CAF lazima uwe na leseni ya ndani kama kiambatanisho ili upate leseni ya CAF kwa ajili ya interclubs competition zao. Ili kuendana na muda wa usajili, CAF TFF ikafanya upendeleo kwa vilabu vyake vipate leseni za ndani mapema na haraka ili wakamilishe usajili wa kimataifa. Yanga waliwakilisha majina ya wachezaji wao 12 na wakapewa leseni za muda ndani, leseni za ndani kwa ajili ya kuambatanisha CAF. Katika hawa wachezaji 12, Tuisila Kisinda jina lake halikuwepo. Baadaye Yanga wakaleta jina la Kisinda wakati wameshakamilisha usajili wa wachezaji 12 wa kigeni kama kanuni ilivyotaka. Sasa TFF hawezi kukubali usajili wake kwa kuwa atakuwa mchezaji wa 13, lakini hoja pia ya kumtoa yeyote katika kati ya waliosajiliwa haiwezekani kufunga kazi kwenye dirisha hili hili la usajili mpaka labda dirisha dogo. Kwenye system ya usajili unaweza kwenda wachezaji unaweza kuweka wachezaji wa kigeni hata 40 kwenye list ya usajili. System inapokea kama vigezo vimekamilika, lakini inachukua TFF kuwaidhinisha. Kwa hiyo hoja ya jina la Kisinda kuingia kwenye system kabla ya dirisha kufungwa pia haina mashiko na hoja mfu. Viongozi wakubali kwamba waliharakisha kupeleka yale majina yale ya mwanzo, huku dirisha la Kisinda likiendelea, labda hawakuwa na uhakika litakuja kukamilika au wamegundua madhaifu wakati wanashamaliza wachezaji 12 wa kigeni, lakini sio kwamba kuna uonevu wowote. Hizo ndo taarifa ambazo tumezipata na kwa umakini kabisa kutoka kwa Jemedari Said, na yeye akieleza kwamba ili mchezaji asajiliwe katika CAF kwanza lazima apate leseni ya ndani. Pate leseni ya ndani, ukishapata leseni ya ndani ndio unaweza kusajiliwa CAF. Kwa hivyo lazima upate idhini kwanza, na unaidhinishwa na shirikisho la mpira husika wa nchi hiyo. Kwa hivyo hiyo ndicho kilichotokea kwa sasa. Hayo ni maoni tu ya watu kwa sasa. Bye bye, tukutane katika taarifa zingine. Tukutane.